Asante sana kwa majina, naitwa Clemence James Mwandemba, ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Mbeya mjini. Awali ya yote tupo hapa katika kata ya Itezi ndani ya mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbeya, lakini pia Mbeya jiji ambapo jana ilitokea majanga. Kwanza kabisa awali ya yote niseme tu kwamba ni kuwapa pole wakazi wa kata ya Itezi, hususan hawa wakazi wa Gombe Kaskazini kwa namna ambavyo wamepatwa na haya majanga. Lakini kubwa zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunamshukuru yeye kwa sababu hamna mtu yeyote aliyefariki mpaka sasa. Zaidi ya nyumba kama 20 21 ndio zimeteketea kabisa, zimefunikwa na tope.
Mamlaka ya hali ya hewa ilitangaza of course wiki mbili zilizopita mwendelezo wa mvua kubwa.
Yeah. Yes.
Wewe kama mwenyekiti, hii hali mmechakata vipi?
Kwanza kabisa kama mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, kitu cha kwanza ni kwamba kwanza niwashukuru vijana wangu. Wakati jana tukio limetokea, nilikuwa na vijana wengi sana hapa ambao walikuwa wanasaidia kuokoa mali mbalimbali ambazo zilikuwa ndani kabla nyumba zijaanza kubomoka. Kwa hiyo niwashukuru sana vijana wa Mbeya mjini tulikuwa nao jana. Lakini kubwa zaidi hili limetokea kwa sababu ni mwendelezo wa mvua nyingi ambazo mamlaka ya hali ya hewa ilitangaza. Kwa hiyo mwisho wa siku najua majanga kama haya huwa hatoi taarifa. Kwa hiyo limetokea ni vile sasa wananchi ni kuwashauri na kuendelea kupeana elimu namna ambavyo haya maeneo ambayo yanaonekana yameathiriwa sana na shughuli za kibinadamu na masuala mbalimbali ya kukata miti katika maeneo haya. Kwa hiyo ni vile ambavyo vijana jana wamechakalika, lakini pia hata leo tupo tunaendelea kufanya tathmini na viongozi maona wa mkoa wapo, viongozi wa serikali wapo. Ni furaha kuona hata jana nilikuwa nimekaa muda fulani niliona hata Mheshimiwa Rais kupitia peji ya Chama cha Mapinduzi Taifa alitupa pole wakazi wa Itezi. Kilichobaki ni kuwashauri wananchi kwa sababu mvua bado zinazidi kunyesha. Kwa hiyo ni namna kuwashauri wananchi, na kwa sababu jana nilikuwepo na leo nimekuja pia, niko na vijana nimekuja nao, wapo hapa wengi sana, lakini kipekee zaidi niseme tu kwamba leo tumepata ugeni kuja na mjumbe wetu wa Baraza Kuu Taifa kuwakilisha vijana mkoa wa Mbeya, dada yetu Timida Mpoki Fyandomo ambaye amefika kujionea ili aone kama kijana, lakini pia anazo salamu mbalimbali za kuja kutupa sisi wana Itezi. Ndio tumekuja naye leo kuja kumuonesha kwamba hali halisi ilikuwa hapa, na kwa upendo wake ameona aje.
Kwa majina naitwa Timida Mpoki Fyandomo, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ninayewakilisha vijana wenzangu wa mkoa wa Mbeya. Leo nimekuja kutembelea hapa ili eneo ambalo tumepata majanga, wananchi wenzangu wa kata ya Itezi katika jimbo hili la Mbeya mjini, kutokana na majanga lililotokea la mlima huu wa Kawetele kumomonyoka. Basi na mimi nimeona nifike kwa ajili ya kuwajulia hali wananchi hawa, lakini pia kutoa pole kwa watu wote waliofikwa na majanga, lakini kutoa pole kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu sehemu hii iliyopata majanga serikali imejitahidi kufanya kazi nzuri. Na katika hilo pia nimeambatana na salamu za mwenyekiti wangu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu Mohamed Ali Kawaida, ambaye pia anatoa pole sana za dhati kwa wananchi na kwa vijana wote wa eneo hili la Itezi, kwa sababu hapa tunatambua ni eneo ambalo wananchi walikuwa wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Kulikuwa na shule, kulikuwa na biashara mbalimbali, lakini pia ni sehemu ya eneo ya makazi ya watu. Kuna vijana ambao waliwekeza nguvu wakafanikiwa kujiinua kimaisha, kujenga nyumba zao, lakini leo hizo nyumba karibu 21 zimefukiwa na mmomonyoko huu.
Naam, moja kati ya vitu vikubwa hii kata, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini ni moja kati ya makazi yake ambayo yanapatikana hapa kati ya Itezi. Pengine una salamu?
Ndiyo, nina salamu za mbunge wetu kama nilivyosema awali. Mheshimiwa mbunge tunamshukuru kwanza tunamshukuru sana kwa upendo wake na moyo wake. Alikuwa ni mtu kati ya watu wa kwanza kabisa kutuma salamu za pole kwa wakazi hawa wenzie wa kata hii ya Itezi, kwa sababu naye ni mwenyeji wa kata hii. Lakini vile vile ameweza kuangalia namna mbalimbali kupitia taasisi yake ya kuona wananchi wale ambao wamepata majanga wanawezaje kuwasaidia au kuwashika mkono katika siku hizi ambazo bado wanaendelea kutafuta namna ya kujikimu wao wenyewe. Lakini vile vile serikali yetu ya Tanzania hapa ambayo chini ya mkuu wetu wa mkoa waliweza kufika, lakini pia kuna nimefika leo nimekuta kuna wale wataalamu wa maafa wako hapa. Kwa hiyo serikali yangu Ya CCM haijalala, bado imekuwa ikija kuwaona wananchi hawa, lakini pia ikiandaa mazingira mazuri ambayo yanaweza kuwasaidia wale wote waliokuwa wamefikwa na majanga haya.
Msaada mliotoa mpaka sasa hivi ni wa kiasi gani kutokana na idadi ya wahanga walioathirika na majanga haya?
Kupitia Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu wa mkoa ndugu Patrick Mwalunenge na katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi baba yangu Patrick Akio alikuwepo hapa tangu jana kuangalia ni namna gani wanaweza wakawafikia, na hata jana walitoa kilo zaidi ya 100 za mchele, lakini pia kutoa magodoro, vyakula vingine zaidi ambavyo vinaweza vikazidi kuwasaidia wananchi hawa. Lakini pia kama umoja wa vijana tunaendelea kuangalia namna nzuri ya kuweza kuwashika wananchi hawa na vijana wenzetu wote waliofikwa na janga hili, na sisi tunaendelea kwenda kuwaona wale ambao wanakaa katika maeneo yaliyoelekezwa ili tuone kama ni chakula, ni nguo ambazo tumeweza kukusanya basi zinaweza zikawafikia. Lakini pia nitumie wasaa huu kuweza kuwaomba vijana wenzangu, kuwaomba wananchi wenzangu wa kata hii ya Itezi kuwa makini, kwa sababu bado serikali imetuambia bado hili eneo si zuri la kuendelea kushinda hapa. Kwa hiyo niwaombe sana, ili kuepuka madhara mengine makubwa ambayo yanaweza kutokea, basi wawe mbali na eneo hili ili waache serikali iweze kufanya kazi ya kuona ni sehemu gani nzuri inaweza ikawa salama kwao.